Mkoani Morogoro, mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA umeendelea kutoa mafunzo kwa vikundi vya wakulima wadogo wadogo ya namna ya kuzalisha mbegu za vitunguu na kupanda vitunguu kitaalamu ili kuongeza tija. Mkurugenzi wa MVIWATA Steven Ruvuga amesema vikundi hivyo vya wakulima pia vimenufaika na ujenzi wa kituo cha ukusanyaji wa mazao na maghala ya kuhifadhi vitunguu kupitia mradi unaofadhiliwa na MVIWATA kwa kushirikiana na Jumuiya ya Ulaya. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA kupitia mradi wa Malimbichi unaotekelezwa kwa ushirikiano wa Jumuiya ya Ulaya umekuwa mkombozi kwa wakulima wadogo katika kata ya Malolo wilayani Kilosa, ambapo tayari wameanza kutekeleza kwa vitendo kwa kuandaa mbegu na mashamba darasa ya vitunguu iliyopandwa kitaalamu.
Kutokana na kilimo cha mazoea au kilimo cha kienyeji tulichokuwa tumekizoea hapo zamani, sasa tumefanya hivi kwa ajili ya kuangalia mabadiliko kama kuna uwezekano, ili wote sasa tubadilike, tutoke kwenye ile dhama ya zamani ya kulima kienyeji na tukatumia sana utaalamu.
Lakini pamoja na hayo, tulivyoanza kukatika mbegu na nini, tumekuwa pamoja na wataalamu kama hivyo bwana shamba, tumekuwa wote na sisi. Lengo letu tunataka kwamba tuangalie matokeo haya yanaenda vipi, ili kusudi kila mmoja asome, tupeleke kwenye mashamba yetu.
Hawa waliolima hapa ni wale wakulima ambao wanajaribu kufanya lile ambalo wamefundisha kwa vitendo. Wakishavuna hawa, kwa hiyo na wale wengine ambao wako jirani wanaozunguka eneo hili ndio wanajifunza kupitia hapa.
Mkurugenzi wa MVIWATA Steven Ruvuga anataja maeneo yanayotekeleza mradi huo wa Malimbichi:
Kuboresha biashara au masoko ya mazao hayo, na tatu, kuangalia mambo ambayo yanazungukia swala la sera kuhusiana na mazao hayo matatu. Na maeneo ambayo mradi unatekelezwa ni maeneo manne: eneo la Tawa, Kinole na Nyandira katika milima ya Uluguru, lakini pia eneo la Ruaha.
Baadhi ya wanufaika wa mradi huo ikiwemo wa ujenzi wa maghala bora ya kuhifadhia vitunguu na kufufua SACCOS mbalimbali wanaeleza namna MVIWATA ilivyowasaidia.
Nawashukuru sana shirika la VIWATA kwa kutujengea chanja la kisasa, kwa sababu kwa asilimia kubwa limetupunguzia hasara ambayo tulikuwa tunazipata huku nyuma kwa kutumia chanja zetu zile za asili.
Mimi kama mkulima nimefurahi kwa sababu mwanzo nilijua kabisa hata nikilima mazao yangu nitayapeleka wapi, lakini sasa hivi wameweza kutujengea soko na soko hili ndio litatufanya, litatugomboa sisi wanawake ambaye hatuna uwezo, maisha yetu ya duni, wakulima.
Ni Monica Liampawe, TBC, Malolo.
Wakulima wa mpunga wanaouza mazao yao katika eneo la Magugu wilaya Babati mkoani Manyara wamelalamikia hatua